Na kweli wananchi mlikaidi mkawachanganyia, lakini wao wakaenda wakapora kwa nguvu, wakabaka michakato yote ya kiuchaguzi. Ile dhambi walioiasisi, dhambi hiyo inaendelea kulitafuna taifa hili mpaka leo. Alafu kibaya zaidi, wananchi mnadhani haya ni mambo wanayoyastahili Chadema kuyasimamia. Kwani sukari ikiendwa kuuzwa kwa bei juu dukani, anayeathirika ni mwananchi wa Chadema peke yake? Si ni wananchi wote? Simenti ikipanda gharama, maisha yakipanda gharama, anayeathirika ni Chadema. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania tunawaombeni sana, itafika mahala na sisi Chadema tutasema imetosha. Kama hao wananchi tunaopambania kila siku bado wamekataa kabisa kujitokeza hadharani na kuhesabiwa kwa ajili ya maisha ya wajukuu zao na watoto zao, wanasubiria watu wachache tu wa Chadema eti ndio waende wakakimbizane. Chadema hapa itafuti ugali wa kila mtu kupeleka nyumbani kwake. Chadema itafuti maisha bora kwa ajili tu ya familia zao. Tunatetea mustakabali mzima wa Watanzania. Kwa hiyo tunawaombeni Watanzania, amkeni, nyanyukeni. Maendeleo ya Tanzania ni maendeleo yetu sote jamani. Miaka 5 tuliopitia, kila mtu analia ugumu wa maisha, kila mtu analia, kila mtu ni vilio, kila mahala vilio. Lakini halmashauri yote ni CCM, serikali za mtaa zote ni CCM, bunge ni CCM, kila mahala ni CCM. Alafu bado leo mnatupa kazi kubwa ya kuja hapa eti tunaombeni mtuchagulie fulani, tunaombeni mtuchagulie fulani. Nyie Watanzania, Mungu akishusha kiama leo, Watanzania mtakuwa watu wa kwanza kabisa kuhukumiwa, sio sisi vyama vya siasa. Vyama vya siasa tumefanya injili ya kutosha, ila nyie ndo bado mmezidi kuweka masikio yenu pamba kwa ulaghai wa CCM. Kwa hiyo tunawaombeni waheshimiwa wananchi, sisi Chadema kila siku tunasema hivi, hiki chama kingekuwa kweli sio mwarobaini kwa nchi hii, kwa taifa hili, hivi kwa nini msijiulize kwa nini nguvu kubwa inatumika kuidhibiti Chadema kama Chadema sio chama sahihi kuchukua dola nchi hii? Kwa hiyo tunawaombeni wa Tanzania, ifike mahala itoshe. Hatuhitaji leo kuambia Kafiti anastahili au anafaa kutuongozea mtaa wetu. Mtu toka 93, lakini bado tuna madimbwi, bado mambo chungu tele hayaelezeki, bado kuna maushuru ya kipumbavu yanatozwa na wafanyabiashara. Mnasema tutafanyaje? Wameamua. Muamuzi wa maamuzi ya taifa hili ni mwananchi, sio mwanasiasa. Lakini mmesahau wajibu wenu wananchi. Kwa hiyo niwaombeni, niwaombeni sana. Tunawaombea wagombea wetu wote kura za ndio. Tunaombeni mkawakopeshe hii imani. Maeneo yote ambayo Chadema imewahi kutawala, kila mtu ameona radha na utamu wa kutawaliwa na Chadema. Hatuhitaji kuja hapa kujinasibu kwamba tunaweza, tunaweza, wakati tulishawaonyesha. Tulishawaonyesha kwa vitendo. Kipindi Wenje akiwa Nyamagana ameonyesha kwa vitendo, Haines akiwa hapa ameonyesha kwa vitendo, wenye viti wetu wote wa mitaa wameonyesha, kwa sababu Chadema ina dhamira ya dhati na ina dhamira njema ya kuwatumikia wananchi. CCM wamejimilikisha nchi hii mpaka ndo maana tunasikia hizi kauli, kama mmechoka amieni Burundi, amieni Rwanda. Ni akili za watu wajinga waliolewa madaraka. Wananchi wakataeni, tunajua mnawakataa kwenye sanduku la kura, lakini kuwakataa tu kwenye sanduku la kura na kuondoka haitoshi. Hakuna eneo tumewahi kutangazwa kwa kuwa CCM walipenda tutangazwe. Tulishinikiza watu wetu, kura zetu, kura maamuzi ya wananchi yaheshimiwe na yakaheshimiwa, na mtu akatangazwa yule aliyeteuliwa na wananchi. Kipindi hiki mnakosea sana wananchi.
Mnapiga kura afu mnasema tumewapigia, sasa mtajua nyie. Tutajuaje wakati hiyo kura ni kura yako wewe, ni haki yako na ni haki yako kuhakikisha inatangazwa. Kwa hiyo tunawaombeni siku ya kesho, si tu kupiga kura, bali ni lazima tuhakikishe aliyeshinda anapewa haki yake, na hapo ndipo tutakapokwenda kupata uongozi thabiti kwenye mitaa yetu na uongozi shirikishi, na mambo yetu yote tunayoyapanga na kuyataka kwenye mitaa yetu yataenda kutekelezeka kirahisi. Peoples. Basi kwa kuwa muda ni mdogo, naomba nirudishe kipaza sauti kwa wenyeji, lakini nawaombea wagombea wote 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 wa Chadema kura za ndio, na hakika mtajutia.
Asante, mrudishe.